Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana na uongozi wa Yanga huweza kuachana na kocha wao mkuu wa kikosi hicho cha Yanga Miguel Gamondi. Nitaenda kunukuu maneno ambayo wameandika uongozi wa Yanga. Taarifa kwa umma. Uongozi wa Yanga African Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Miguel Gamondi. Vilevile uongozi wa Yanga African Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndao. Uongozi wa Yanga African Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta kocha mpya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa ofisi ya mtendaji mkuu CEO Young Africans Sports Club tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uongozi wa Yanga umeweka rasmi kuweza kuachana na kocha mkuu Miguel Gamondi, kocha ambaye alikuwa na mfumo wa 5-5 aliyependa kufunga mabao matano matano, lakini hatimaye hali ikazidi kuwa ngumu kwa upande wake na hatimaye tukaona akawa anapoteza. Lakini hatimaye uongozi wa Yanga umeweka wazi kuweza kuachana na kocha huyu Miguel Gamondi na wameachana nayo rasmi. Tayari uongozi wa Yanga upo mbioni kumtafuta kocha mwingine tena mpya ambaye ataweza kurisi nafasi ya Miguel Gamondi. Uongozi wa Yanga mpaka sasa hivi timu nzima kwa pamoja ya Yanga ina wakati mgumu kwa sababu wameachana na kocha ambaye alikuwa anajua timu yake vizuri, lakini ndio hivyo ameruhusu kufungwa mara mbili mfululizo, akifungwa na Azam Sports Club, lakini pia akifungwa na Tabora FC. Changamoto kubwa ambayo ipo kwenye upande wa Yanga, yani Yanga wapo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia wanawania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Je, unadhani kocha huyu mwingine mpya atakayepatikana, je, ataweza kuijua vizuri timu ya Yanga na iweze kukaa kwenye mfumo mzuri au hataweza? Changamoto kubwa ndo iko hapo. Wewe una maoni gani kuhusiana na uongozi wa Yanga kuachana na kocha Gamondi? Unadhani wapo sahihi au hawapo sahihi? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako hapo, nasi tutakachokifanya tutaipitia, lakini pia tutakujibu. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, nikusihi tuendelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media.